Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye exclusive interview ambayo ama kwa hakika lazima tunakuwa tuna watu ambao wanatupatia majibu ya maswali ambayo tunakuwa nayo kama Watanzania, lakini pia hususa kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu pale Oktoba 28, 2020. Ama kwa hakika nimesha kuahidi mara nyingi kwamba lazima nitakuwa na watu wengi ambao tutazungumza mengi. Sasa leo kitu cha muhimu sana, nimetembelewa na wageni hapa kutoka NCCR Mageuzi, na jana tu wametoka katika ule mkutano mkuu. Ama kwa hakika tulikuwa tukikurushia live na uliona kilichokuwa kimetokea pale na kuendelea. Sasa lazima tuongee vitu kadha wa kadha katika kuelekea uchaguzi mkuu. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, lakini hapa kushoto kwangu nitakuwa na ndugu Kitentia Luti.
Yeah.
Jina kidogo la naweza kusemaje?
Kibantu.
Hiyo sio Kibantu, hiyo inaweza kuwa Itali huko. Lakini kulia kwangu pia nipo na ndugu Winston Moga ambaye yeye ni mwenyekiti wa jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Kulia kushoto kwangu hapa ndugu Kitentia, yeye ni naweza kusema mkuu wa idara ya uenezi na mawasiliano ya umma NCCR Mageuzi kwa ngazi ya vijana, sio?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo niko sawa.
Kabisa uko sawa.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Kwanza hongereni, tukianza hongereni na mkutano wa jana kilichofanyika, Watanzania wamekiona na tumeona mapokeo yao, na bahati nzuri mmefanikiwa kumpata mtu ambaye atawakilisha vyema na kupeperusha bendera ya NCCR Mageuzi. Kwa hilo niwapongeze sana.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Haya, tukirudi sasa nianze moja kwa moja na Winston Moga ambaye ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi jimbo la Kigoma kule.
Jimbo la Kigoma.
Kwanza NCCR Mageuzi jimbo la Kigoma, tunaelekea uchaguzi 2020. Hakika umejipangaje katika kuhakikisha NCCR inapeperusha bendera vyema pale Kigoma mjini?
Sisi kama NCCR Mageuzi, kwa maana ya kama chama cha siasa, tumefanya tafiti za kutosha kwenye kata mbalimbali zilizopo Kigoma mjini. Kigoma mjini tuna jumla ya kata 19 na changamoto ya kata zote tunazifahamu. Kwa hiyo jambo la kwanza tumefanya tafiti ni kupata wagombea udiwani wanaouzika, kwa maana ya watu wenye ushawishi mkubwa kwenye jamii na watu ambao wametokana na jamii ile, kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wanazijua shida za wakazi wa eneo hilo. Kwa hiyo sisi jambo la kwanza tumefanya ni kupata wagombea udiwani ambao wanazijua shida za watu kwa sababu wameziishi. Kwa hiyo tukielekea kwenye uchaguzi tuna uhakika wa kufanya vizuri kwa sababu wagombea udiwani wengi ni watu ambao wameishi shida hizo kwa miaka yote. Kwa hiyo ni watu ambao shida zao hawaendi kujifunza, ni shida ambazo wao wameziishi. Kwa hiyo utatuzi wa shida hizo utakuwa ni mwepesi kwa sababu ni sehemu ya maisha yao.
Nikisalia kwako bado, kwa sasa una lolote wananchi wategemee katika kutangaza nia kugombea ubunge?
Ndio. Nimetangaza nia, lakini nje ya kutangaza nia nimechukua fomu pia. Kwa hiyo nasubiri michakato ya chama ya kawaida iendelee, tupitishe michakato, tupate baraka za chama, then tuende kwenye kugombea na hakika tutafanya vizuri.
Naam.
Ndio.
Nikirudi kwa ndugu Kitentia, kwa sasa tumeona baadhi ya vyama vimeanza mchakato katika kuhakikisha wanapambania kombe.
Naam. Kabisa.
Sasa hebu wewe ni mmoja kati ya watu wa idara nyeti kabisa, idara ya mawasiliano, wakati huo pia na uenezi.
Kabisa.
Kuelekea uchaguzi tumeona kuna baadhi ya viongozi wakitoa kauli zisizofaa ambazo zina pengine zinaweza kaleta migawanyiko mbele ya safari. Nyinyi kama vijana NCCR Mageuzi mnatoa kauli gani kuhusiana na haya yanayoendelea?
Sisi kauli yetu ya kwanza kabisa na ambayo ndio msimamo wetu ni utu. Kauli ambayo inaenda kutuunganisha watu wote. Na ndio maana unaona sisi kwa mara zote tunasimamia, tunasema kwenye utu, uwajibikaji na usawa. Kwa maana ya hatutaki kuruhusu mgawanyiko baina yetu. Kwa sababu ndio tunaamini ushirikiano wetu ndio ambao utatufanya tuweze kuvuka na kuweza kujiletea maendeleo. Kwa hiyo tunaamini kwenye misingi hiyo. Na misingi hiyo ndio maana sisi tunaenda kuisimamia vyema na kuweza kuhakikisha tunakuwa na Tanzania mama ambayo inaweza kujikwamua changamoto zake wenyewe. Kwa hiyo tunasimamia kwenye msingi wa utu na tunalaani ama tunasema Hatufungamani na hayo ambayo yanaenda kutugawa sisi kama Watanzania. Lengo la vyama vya siasa ni kuweza kwenda kuwasemea Watanzania, kwenda kuwatatulia changamoto wa Tanzania, kwa maana zinatoa viongozi ambao wataenda kutatua zile changamoto za wananchi. Kwa tutegemea kuona vyama vya siasa vyote vinaenda vinaleta sera mbadala zenye kuweza kujenga na kueleza ni namna gani ambavyo sisi kama Tanzania kwa umoja wetu na mshikamano wetu tutaenda kunufaika na sera zao na mambo yao ambayo wataenda kuyafanya. Kwa hiyo sisi kama NCCR, kwa namna ambavyo tunajiamini, kwa namna ambavyo tumejipanga, kwa namna ambavyo chama chetu kimejipanga kwa ujumla, tunaenda kwenda kuwakilisha chama chetu kwenye uchaguzi huu, kwa maana ya kuwa na sera mbadala yenye kusema matatizo moja kwa moja. Na kama ulishuhudia jana kwenye wananchi waliweza kushuhudia jana kwenye mkutano wetu mkuu, mwenyekiti wetu James Mbatia aliweza kuweza kutabanaisha, kuweka wazi kabisa namna gani ambavyo sisi chama chetu kimejipanga kuweza kuelekea kwenye uchaguzi huu mkuu. Kwa hiyo sera ya utu, uwajibikaji na usawa ndio vitu ambavyo sisi vinatuunganisha kwa pamoja na kusema sisi kama Watanzania, sisi kama binadamu tunatakiwa kushirikiana na kuweza kuhakikisha tunaweza tukaleta maendeleo ndani ya maeneo yetu.
Ndugu Tundu Lissu amesha eleza Watanzania kwamba pengine ikitokea kukaa kuna kasoro za kiuchaguzi yuko tayari kuingiza watu barabarani, na pengine mambo haya hupelekea hata watu kumwaga damu. Tanzania kwa siasa tulizonazo, NCCR Mageuzi, tunaweza tukafikia kwa hapo tulipo?
Tunaamini kuna taratibu ambazo tumejiwekea. Though kuna mapungufu zaidi ambayo tunaona kwenye tume ya uchaguzi, kwa namna ambavyo yanapatikana, kwa namna ambavyo tunaweza tukapata matokeo ambayo ni sahihi na nini, lakini tunaamini kuna taratibu ambazo licha ya kuwa na changamoto za kiuchaguzi na kuwa na changamoto za kisheria, lakini bado tuna sheria ambazo zinaweza kuturuhusu ama tunaweza tukazisimamia kwenye kuweza kuhakikisha tunaweza tukapata haki. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye namna ya kutii sheria na namna ya kuweka sheria, kwa sababu hizo sheria hazijawekwa kwa sababu ya chama kimoja. Zimewekwa kwa sababu ya kwetu sisi sote, kwa ajili ya kuweza kuzifuata. Tumejenga sisi wenyewe wa Tanzania, tumekubaliana hizi ndio sheria ambazo zitatuongoza sisi na tuko tayari kwa ajili ya kuzifuata. Kwa hiyo zimewekwa kwa ajili ya kuweza kuzifuata. Tunafahamu tuna taratibu za kisheria za kuweza kufuata kwa ajili ya kuweza kupata kwa ajili ya kuweza kutatua hizo changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa tunaamini sisi kwenye sheria.
Ndugu Moga, unaposikia mtu anasema NCCR Mageuzi ni CCMB, hili unalipokeaje? Ni kweli nyinyi ni CCMB?
Kwanza niseme ieleweke wazi. Kuna aina tatu za propaganda. Kuna propaganda nyeupe, kuna propaganda nyeusi na kuna propaganda ya kijivu. Naposema propaganda nyeupe, moja ni kwamba ni aina ya propaganda ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kujenga. Propaganda nyeusi ni propaganda inayotengenezwa kwa ajili ya kupoteza moja kwa moja. Na propaganda ya kijivu mara nyingi huwa inatengenezwa kwa dhamira ya kukuchafua. Upambane nayo, wenzako wakiendelea na harakati zingine, wewe ubaki unapambana na hiyo. Kwa sisi tumepewa propaganda ya kijivu. Na ni aina ya propaganda ambayo sisi haituchukulii muda. Kwa sababu NCCR Mageuzi sio chama cha kwanza kuitwa CCMB. Ukiangalia siasa zetu hizi mwaka 2005 Chadema waliitwa CCMB na CUF. CUF walisema Chadema ni CCMB na kwa sababu ndio maana inakuja kupambana na wao sio na nini. Lakini hili kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira ya 2005 Chadema ni chama ambacho kilikuwa kinakuwa kwa nguvu. CUF wakaona kwamba wao wanaenda kuondolewa kuwa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa njia pekee ni kuipaka matope Chadema na kuita CCMB. Lakini ukiangalia mwaka 2014 na mimi nilipata bahati nikiwa ACT kuishi katika nadharia hizo. ACT iliitwa CCMB. Walioita ACT CCMB ni Chadema. Na hata ukiangalia kuna clip moja hata jana tuko mtandao wa kijamii nimetoka kuipost. Lissu alikuwa akizungumzia ACT, anasema kile sio chama, ile ni kamradi tu kwa watu kalitengenezwa kwa ajili ya kuua upinzani. Lakini leo wale Chadema wale waliokuwa wanaita ACT ni CCMB 2015 2016 ndio hawa Chadema leo wanajadili kutaka kufanya mashirikiano na ACT. Manake wale CCMB leo wamekuwa ni watu proper, ni watu sahihi ambao wanaweza kuungana na Chadema. Kwa sisi NCCR kuitwa CCMB haitupotezei muda. Sana, inatujenga kuona ni jinsi gani tuna nguvu ya kuwa tishio mpaka kuvitisha hivi vyama na kuona vitupe jina baya. Kwa sisi hatuwezi kuhangaika na hivyo. Sisi kwetu hizo kwa lugha ya Kizungu wanasema rubbish, hizo ni takataka. Sisi tunajikita na hoja. Tunajikita na watu wanahitaji nini. Tunajikita na hoja za kimaendeleo. Kwa Kwa sisi tunapambana na maendeleo, tunapambana na hoja ambazo zitafanya maono yetu kuwa uhalisia katika kuwaletea watu maendeleo. Mambo ya CCMB hayo ni majina tu, watuite CCMB tena haitoshi, hata wakituita CMA, lakini sisi tunajua dhamira yetu ya ndani ni nini. Dhamira yetu ni kwenda kuwatumikia watu. Kwa hiyo watu ndio watatujaji kwa yale ambayo sisi tunayasema na kwa namna ambavyo sisi tunafanya mienendo yetu. Kwa sisi tunafanya kazi. Majina hiyo sisi tunajua chama chetu kinaitwa NCCR. Kwa hiyo kutuita jina lolote, hayo ni mapendekezo yako na namna ambavyo wewe unafikiri.
Unafikiri.
Sisi tunaendelea mbele na hatuwezi kurudi nyuma kwa jina lolote baya tutakalopewa.
Naam, mimi ninachotaka kujua kwa sasa, jana tumemwona mgombea ambaye anasimamishwa katika nafasi ya urais. Pengine hii inaweza ikaleta, tumeona baadhi ya vyama vikiwa vinasapoti kwamba hawatasimamisha mgombea, badala yake kwa tiketi ya urais, ila watamuunga mkono Rais Magufuli kwa mambo anayoyafanya, kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa ndio hichi kinachofanyika. Hamkuona haja ya kusimamisha wabunge tu mpaka mmeamua kusimamisha rais? Kuna vitu haviendi sawa kwenye serikali ya sasa ambavyo mnataka kuvirekebisha kwa ngazi ya urais?
Sisi ni chama cha siasa. Kwanza ieleweke, ni chama cha siasa. Na ni chama cha siasa ambacho kinatokana na siasa za upinzani. Kwa maana sisi tunafanya siasa za kimageuzi. Ukiangalia mfumo wa nchi hii kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa. Sisi kama chama lazima tukae tofauti na kuvipinga. Vile vitu vizuri ambavyo vimefanywa vizuri na serikali haina maana tuvione. Tunaviona, tuko tayari kuviunga mkono. Kwa sisi kama chama tumesimama na mgombea wetu urais wa kuamini kuna maono yetu ambayo sisi kama chama tukipata hatma ya kuongoza nchi hii tunaweza kwenda kuyafanya katika ubora ulio mkubwa zaidi. Nchi yetu ina vitu vingi ambavyo inavihitaji kwa sasa. Na sisi kama NCCR tunaviona. Kwa sisi tunaamini mgombea wetu urais anaweza akaenda mbele, akasimama na akaiongoza nchi katika misingi ambayo sisi tunaamini wananchi wataishi maisha yao kwa furaha na participation ya demokrasia kwenye nchi yetu itakuwa ni 100%.
Okay.
Kwa sisi tunaamini kama NCCR tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Ndugu Kitentia.
Kitentia.
Yeah, manake jina hili kidogo. Zanzibar tumeona mgombea amejitoa mapema kabisa jana. Na moja kati ya vitu ambavyo baadhi ya watu wakazua maneno taharuki kidogo kwamba kwa nini imekuwa hivi, tungesimamisha mgombea. Mnadhani sasa ni zamu ya kumsupport nani ili aweze kuwawakilisha vyema Zanzibar?
Sisi ni chama huru kabisa ambacho kinajitegemea, ambacho na lakini ukiangalia katiba yetu haizuii, katiba yetu ya chama haizuii kuwa na umoja, kushirikiana, kwa maana mashirikiano. Inaruhusu kabisa katiba yetu. Na ikitokea nafasi ya kufanya, ikiwepo nafasi ya kufanya hayo makubaliano tutafanya. Lakini kwa sasa tuishe tu kusema tulikuwa kuna mtu ambaye amejitokeza kwa ajili ya kugombea nafasi ya urais ndani ya kwa upande wa Zanzibar, na mwisho wa siku ameweza kujitoa.
Kujitoa.
Lakini kwa upande wa bara tumeweza kusimamisha mgombea urais ambaye tunaamini kuna maono ambayo sisi kama Tanzania, kwa maana ya sehemu ya Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, kwa maana ya kuna mambo ambayo yanaweza kuenda kutekelezwa na huyu rais ambaye anawania safari hii kwa chama chetu ndugu Maganja.
Mgombea urais.
Kwa tunaamini kuna mambo ambayo tunaweza kuyasimamia ambayo hayajafanywa na awamu ya tano na huenda labda vyama vingine havijaweza kuainisha kwenye sera zao. Lakini sisi tunasema tuna mambo ambayo tayari tunayaona kwenye jicho letu ambayo tunatazama tunaweza kwenda kuyatekeleza na kuwatendea haki wa Tanzania, kwa maana ya kuwa na kiu ya kutaka kujiletea maendeleo, amekuwa na kiu ya kutaka kutatua changamoto zao. Kwa tunaamini na wao wataenda kutushuhudia kwenye kampeni zetu, zitakuwa ni za wazi kabisa. Ni kampeni za kuzungumza hoja, sio kampeni za matusi. Ni kampeni za hoja, ni kampeni za fact, za kueleza ni kwa namna gani ambavyo tunaenda kutatua matatizo yao, ni kwa namna gani ambavyo wao wanaenda kushiriki kwenye kujiletea maendeleo na kuleta maendeleo kwa ujumla ndani ya Tanzania. Kwa tunaamini namna ambavyo mgombea wetu wa urais na namna ambavyo chama chetu kimejipanga kuanzia kwenye sera mpaka kwenda kusimamia utekelezaji wa sera zetu, endapo tukishinda nafasi hiyo ya urais, lakini vile vile na madiwani na ubunge, kwa maana ya kwenda kuhakikisha tunaenda kuisimamia serikali, kwenda kuhakikisha tunasimamia halmashauri na kwenda kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye hizo nyanja zote, kwa maana serikali kuu, kwa maana ya kwenye majimbo, kwa maana ya kusimamia serikali pamoja na kuleta maendeleo ndani ya majimbo, lakini vile vile kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo ndani ya kata zetu na vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Kwa maana hiyo tumejipanga, tuna sera ambayo tunaamini Watanzania wenyewe watashangaa, ni sera mbadala kabisa ya kuweza kuwavusha Watanzania kutoka 2020 mpaka 2025.
Kwa haya ambayo tunaongea, mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga, niko na ndugu Kitetia Aruti ambaye ni naweza kusema mkuu wa idara ya uenezi na mawasiliano ya umma NCCR Mageuzi, lakini pia niko na mwenyekiti wa jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi ya NCCR Mageuzi, pia ndugu Winston Moga. Niko hapa nazungumza nao, napiga nao soga kidogo leo katika kuelekea uchaguzi. Pengine mko tayari kumsapoti Maalim Seif endapo ataleta ujumbe kwamba chama chetu tunaomba mtusapoti kwa sababu nyinyi hamjasimamisha mgombea Zanzibar? Moga.
Kama nilivyosema awali, sisi ni chama cha siasa na kwenye katiba yetu inajieleza vizuri kabisa. Inaeleza kwamba utayari wetu wa sisi kutaka kuungana na chama chochote cha siasa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kimsingi tunawachia viongozi. Endapo Maalim Seif akaona NCCR ni watu sahihi kushirikiana nao Zanzibar, ombi lake likaja, nadhani kama viongozi watapata wasaa kulijadili na kuona tunaweza tukafanyaje. Lakini kwa mimi kama Moga, binafsi sasa sikisemei chama, ukiniuliza kwa aina ya mfumo wa siasa za kimageuzi, naona ni sahihi kumuunga mkono.
Mkono.
Kwa mimi hiyo nimeongea kama Moga, sio kama chama.
Kama wewe, Okay. Wewe ni rafiki mkubwa sana wa Zitto Kabwe, na Zitto Kabwe kwa sasa miaka 5 hii ambayo tunaimaliza ni mbunge wa Kigoma mjini. Umetangaza nia kwenda Kigoma mjini pia. Ina maana kama ni mtu wako wa karibu, kuna mambo ambayo unayajua ni udhaifu wake ambao wewe unaweza ukayarekebisha. Nini hasa kinakufanya utake kugombania nafasi moja na rafiki yako wa karibu wa ACT Wazalendo ndugu Zitto Kabwe, na wewe ukitokea NCCR Mageuzi? Kuna mambo ambayo hayaendi sawa Kigoma mjini ambayo Zitto ameyafanya pengine?
Hapana. Kwanza Zitto sio rafiki yangu. Zitto ni kaka yangu. Na sababu ya mimi kugombea, naangalia mahitaji ya wana Kigoma kwa sasa. Siangalii ukaribu wangu mimi na Zitto ni nini. Mahitaji ya wana Kigoma kwa sasa, wanahitaji mbunge wanaweza kumfikia. Mbunge anazijua shida zake, shida za wana Kigoma. Kigoma kuna changamoto nyingi sana ambazo hazijafanyiwa utatuzi. Mfano, ukiangalia upande wa wafanyabiashara, wakati Mheshimiwa Zitto anagombea kwa maana ya kuomba ridhaa na Kigoma ili kuongoza lile jimbo, aliwakuta wafanyabiashara wakiwa wanalipa kodi ya pango kiasi cha shilingi 15,000. Na kwenye ahadi zake, ahadi namba 3, alisema atapunguza kero za wafanyabiashara kwa maana ya kutetea kero za kodi na ushuru. Lakini wafanyabiashara wale wa Kigoma aliowakuta wanatozwa kiasi cha shilingi 15,000, kapandisha kodi yeye pamoja na baraza lake la madiwani kutoka 15,000 mpaka 50,000. Sasa wale wafanyabiashara wanateseka. Yaani ni vitu ambavyo kama ungekuwa kuna mbunge anayefanya tafiti, anayeshinda jimboni, angejua mahitaji ya wafanyabiashara kwa sasa ni nini. Na sio tu wewe kuangalia ni mapato gani unataka ukusanye kwa maana ya kisingizio cha kuleta maendeleo, bila kujua hicho wewe kutaka kuletea maendeleo hao kuna watu umewaumiza nyuma. Tuwaletee watu maendeleo bila kuwaumiza. Sasa wafanyabiashara ilifikia tu walifunga biashara zao kwa zaidi ya mwezi mzima, watu wafanye biashara. Mamangu mimi ni mfanyabiashara. Tumeishi katika kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana. Hata kukutana na mama yako unaona aibu, yaani unamwangaliaje? Kwa sababu uliwaaminisha kwamba Zitto ndo mtu sahihi na kila kitu, lakini mwisho wa siku changamoto hii imekuja kuwakuta wafanyabiashara. Na mwisho wa siku hao wafanyabiashara hawawezi kufanya jambo lolote la kwenda mbele. Sasa ukiangalia haya unayapima. Je, undugu wangu mimi na Zitto ndio unifanye nione aibu? Au mimi naweza nikawa sehemu ya suluhu ya hili jambo kwa sababu ya maslahi ya wakazi wa Kigoma. Kwa mimi nimeangalia maslahi makubwa ya wakazi wa Kigoma. Pale pale Kigoma tuna wavuvi. Watu wanavua dagaa, wanavua samaki.
Dagaa,
Wale wavuvi mpaka leo wanakatiwa leseni. Ile leseni ya uvuvi, mvuvi akienda kuvua samaki, nadhani unajua jinsi ziwa lilivyo, ni kubwa.
Zililipa.
Mtu anaweza akavua bila kujua mpaka uko wapi.
Uko wapi?
Sasa wewe mvuvi wa Kigoma mjini ukivua kwa ile leseni uliokatiwa, ukasogea kidogo wilaya ya Uvinza, ukiwa kwenye maji bila kujua, brother, unatozwa kodi hujawahi kuona duniani. Unatozwa faini hujawahi kuona duniani. Kila kitu ambacho wewe umekivua unanyang'anywa. Sasa hii ni nini? Yaani ukimpata mbunge anazijua shida ndogo ndogo hizi, akaenda kuzisimamia, kuna ugumu gani mvuvi akapewa leseni ambayo akawa huru kuvua ziwa zima? Inahitaji nguvu kubwa kuisemea hiyo. Inahitaji mbunge tu ambaye muda wake mwingi ataweka jimboni kuzijua hizi shida. Leo hii tozo za dagaa, usafirishaji wa dagaa nje ni US dollar 0.5, kama shilingi 368 kama sikosei, kwa maana ya kusafirisha nje. Lakini sisi Kigoma tu Wavuvi wetu wa Kigoma tu na wafanyabiashara wa dagaa za kuzisafirisha nje wa Kigoma tu ndio wamewekewa kitu kinaitwa tozo ya afya kiasi cha shilingi 30,000. Yaani kwa maana wewe unataka kusafirisha dagaa, iwe ni kilo moja, iwe ni gunia, lazima ulipe tozo ya afya 30. Lakini Mwanza hawafanyi hivyo. Katika hali ya kawaida, ni soko gani la dagaa linakuwa kati ya Mwanza na Kigoma? Maana ni Mwanza.
Mwanza.
Kwa sababu Kigoma kuna kitu cha ziada kinaitwa tozo ya afya. Sasa wewe Moga, kwa sababu Zitto
Tozo ya afya hii inakwenda wapi? Yaani kwa inarudi halmashauri, inarudi wapi?
maana basically inarudi halmashauri, inarudi halmashauri. Maana basically inarudi halmashauri. Lakini ingepata mtu ambaye ni mbunge anaweza kulisimamia, akatofautisha miji, akajua mbona kama sisi tunatozwa hii, kwa nini Mwanza watozwe?
Atalisema.
Au sisi kama tunatozwa hii, kwa nini labda sehemu Kyela watozwe? Yaani kwa nini Kigoma? Kwa hiyo tukitaka sasa wale wabunge wenye majina makubwa ambao wao tu ni kwenda kununua magomvi yasiyotuhusu, kwenda kushiriki kwenye mijadala mingine isiyotuhusu, watu wa Kigoma wanaumia. Sasa swali ambalo unabaki nalo wewe kama Moga ni ukaka yangu kwa Zitto au ni mahitaji ya watu wangu sasa?
Au
Kwa kaka atabaki kuwa kaka yangu na ninampenda sana kaka yangu, lakini kwa maslahi makubwa ya Kigoma lazima tutengeneze mji wetu kwanza. Kwa kama dhamira yake ni kweli, nikishakuwa mbunge sasa amuunge mkono mdogo wake, ampitishe kona chocho chocho zile mdogo wake, ili na mimi niwatumikie watu wa Kigoma. Sisi ukaka yetu na ndugu wetu uendelee.
Kwa tafsiri hiyo Zitto hatoshi kuwa mbunge wa Kigoma mjini.
Jimbo la Kigoma mjini linahitaji mambo makubwa zaidi kuliko jina la Zitto. Kwa mimi nadiriki kusema wazi kabisa, Zitto hatoshi, kwa sababu kuna mahitaji mengi sana katika ahadi zake 15. Ukipitia ile bahati mbaya sijatembea naye ile document aliandaa kwa maana ya kwa ajili ya ahadi zake, ni ahadi chache sana zilizotekelezwa.
Document.
Waliingia tu kwenye swala la kusema watasomesha wanafunzi kidato cha 5 cha 6, brother, ili kama mwaka mmoja tu. Lakini kwa nini ilishindikana? Hayupo kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji. Yaani unapokuwa mbunge lazima kuna yani obstacles utakuwa unawekewa. Yaani hii wanaona huyu akifanya atapata sifa huyu. Lakini kama mbunge una muda wa kuwepo kushughulikia yale mambo, yatakuwa ni obstacles ambazo zinatatuliwa.
Matatizo.
Sasa huwezi kukaa tu unalalamikia serikali wakati wewe mwenyewe haupo. Kuna mahitaji mengi sana wana Kigoma hayajafanyika. Yeye atakuja kwa kisingizio cha kwamba serikali inamkwamisha, lakini pia serikali inakukwamisha wewe haupo, kwa sababu kuna vitu ungekuwepo direct ungeweza kuvisemea moja kwa moja. Kwa mahitaji ya wana Kigoma ni mengi. Mpaka leo tunazungumza hivi, Kigoma ni jimbo la Kigoma mjini, lakini kuna wanafunzi kuna shule vyoo havitoshi. Kuna wanafunzi wanakaa kwenye matofali brother, hakuna madawati. Umeona? Kwa hiyo hizo ni shida ambazo ukiziona utavalue undugu wako, ukaribu wako au maslahi mapana ya wana Kigoma.
Naam, nitarejea tena kwako. Nirudi tena kwa ndugu Kitetia. Nimesikia pia umetangaza nia Kigoma Kaskazini. Ni Kigoma Kaskazini bila shaka.
Kigoma Kaskazini.
Nini hasa kimekuvuta katika mpaka unataka jimbo la Kigoma Kaskazini? Na kwa nini Kigoma Kaskazini?
Okay. Kigoma Kaskazini, kwanza kabisa Kigoma Kaskazini ina changamoto nyingi sana. Nikiwa kama kijana wa kule kutokea Kigoma Kaskazini, kwa maana ya mkazi, kwa maana ya mzaliwa wa Kigoma Kaskazini. Na wanaoteseka kule naona ni ndugu zangu, kwa maana ya huwezi kupita kila kitongoji, kwa maana vitongoji vyote 279 huwezi kukosa ndugu zangu. Yaani kwa asilimia 90, ndugu zangu 99 niseme, ndugu zangu wote wako kule. Na wanaoumia kule ni ndugu zangu. Na wanaoumia wote, yani kwa sababu tunaamini sisi wote wa Kigoma ni ndugu, na lazima tutafute mbadala kuweza kutatua changamoto zetu kama watu wa Kigoma. Leo ukienda Kigoma, utakuta kuna changamoto ya vituo vya afya. Unakuta kituo cha afya hakina dawa. Lakini unakuta kituo cha afya hicho hicho pia hakina vipimo vya kutosha. Kituo cha afya hicho hicho pia madaktari hawapo wa kutosha ambao wanaweza kusaidia na kuweza kuratibu zile kutoa huduma za kila siku. Lakini pia utakuta kuna changamoto ya miundombinu, usafirishaji. Lakini pia ukiacha usafirishaji utakutana na changamoto nyingine ya shule. Kama ambavyo nimeeleza hapa, sio Kigoma tu mjini ambapo ungetegemea ungesema Kigoma mjini kwa sababu ni mjini na kuna nini, ungetegemea ungekuta wanakalia madawati, lakini hata kijijini pia wanakalia nani?
Wanakaa chini.
Wanakaa chini ama wanakalia mawe, matofali.
Matofali.
Kitu ambacho kwa tunavyojivunia Tanzania, tuna rasilimali za kutosha ambazo zingeweza kusaidia na kuweza kuwawezesha ndugu zetu waweze kukaa kwenye madawati na kujifunza.
Lakini pia unakuta mwanafunzi anatembea umbali wa kilomita 10 kwenda shule. Huyo ni mwanafunzi wa form 1. Ana miaka 13, miaka 14, miaka 15. Anatembea umbali wa kilomita 10 kwenda kufuata shule. Kwa utaona kuna hiyo changamoto. Na hiyo changamoto haiwezi kutatuliwa kwa aina ya bunge ambayo tulionao sasa hivi. Kwa mfano mbunge wa Serukamba ambaye tulionao. Ni mbunge, tuseme ni mbunge wa Brisbane. Yaani yeye yuko mjini anapambana, huko nyinyi wananchi pambaneni na hali zenu.
Zenu.
Sawa. Kwa tunataka mbunge ambaye ataenda kuwaunganisha wananchi, kwa sababu sisi tunaamini, kwa mfano ukienda kuangalia kuna shule ambayo mimi kwenye kijiji ambacho mimi nimezaliwa. Ndugu zangu, tuseme sisi wote kwa pamoja tumeweza imejengwa, yani shule ya sekondari ina madarasa 4, lakini imejengwa kwa zaidi ya miaka 10. Hayo madarasa 4 kwa michango ya wananchi. Yaani leo tutaenda kutoa matofali, tutachangia matofali kwa nguvu zetu, kesho tutaenda kujenga sisi wenyewe wananchi. Atakuja muhisani atatuchangia labda mifuko ya simenti miwili. Hivi ndio ambavyo shule yetu imekuwa ikijengwa ya sekondari.
Okay.
Ambapo haijakamilika hadi sasa hivi.
Mpaka sasa.
Kwa hiyo tunategemea kuweza kupata mbunge ambaye ataenda kuwaunganisha wananchi. Ataenda kuunganisha taasisi ambazo zinaweza kuleta maendeleo ndani, zile taasisi za kimaendeleo. Ataenda kuisimamia serikali, lakini pia kuiunganisha serikali kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya maeneo yetu. Kwa hiyo tunaamini, ninaamini nafasi hiyo ninayo, na ndio maana nimesema ni jukumu langu sasa mimi kwenda kuwasemea ndugu zangu na wakazi wote wa Kigoma Kaskazini na kuwaambia lengo langu ama azma yangu muhimu ya kuweza kuwania nafasi ya ubunge, ya kwenda kufanya utetezi wa dhati kabisa wa kutaka kuleta maendeleo ndani ya jimbo letu na halmashauri yetu kwa ujumla. Kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Tena kama hiyo ya nani ndio haisemeki. Ya miundombinu. Yaani brother, kuna maeneo ukienda ukipita mvua zikinyesha, ukiambiwa uende hata na gari na four wheel haipiti. Gari yenye four wheel haipiti.
Haipiti.
Na wanasema tuna mbunge ambaye anaweza kututetea, anaweza kutusemea. Kwa tunategemea kupata wabunge ambao wataenda kusemea hoja. Na tunaamini, ndio maana tunasema chama chetu kinasema masuala ya utu, usawa na uwajibikaji. Kwa tunataka tupate wabunge ambao wataenda kusema rasilimali hizi za taifa lazima zigawiwe kwa usawa. Kwa maana kuna watu ambao huko vijijini wana maisha magumu zaidi. Wana changamoto kubwa zaidi. Ukisoma ripoti za REPOA za mwaka jana, utakuta kuna baadhi ya maeneo wanakula kwa siku mara moja. Yaani anakula chakula cha saa 10 tu. Yaani kutokana na mzunguko wa kifedha, lakini kutokana na miundombinu, kwa sababu tunasema tu miundombinu ikifunguka maana yake fursa ya uchumi inaongezeka. Maana yake kama fursa za uchumi zikiongezeka, tunaweza tukachagiza uwepo wa maendeleo ndani ya maeneo. Kwa tunaamini tukipata wabunge ambao wataenda kusemea changamoto hizi ambazo tulizo nazo, tunaamini tunaweza kufanya vizuri, tunaweza kuletea maendeleo ndani ya maeneo yetu.
Naam, tarehe 28 mwezi huu bila shaka kampeni zitafunguliwa rasmi na kila mmoja amejiandaa kwa nafasi yake katika kuhakikisha kwamba kampeni hizo zitapigwa ipasavyo kabisa na kwa weledi mkubwa, ili mradi kuweza kugombania kombe kinyang'anyiro. Kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, vijana NCCR Mageuzi, mmejipangaje hasa katika kuhakikisha uhuru, amani na yale yanayosemwa yanakamilika vizuri?
Sawa. Kwanza sisi kama vijana tukiwa tunaamini ndio nguvu kazi ya taifa kwa zaidi ya asilimia 65 mpaka 70. Ndio wengi kwenye hii taifa na ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa tunaamini sisi ushiriki wa moja kwa moja wa sisi kwenye kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo pia ndio ambao utaweza kutuchagiza na kuleta maendeleo ndani ya taifa letu. Kwa sisi vijana kama unavyoona sisi hapa ambao tumejitokeza ndani ya mkoa wa Kigoma, ni vijana wote na tuna zaidi ya asilimia 70 ambao wamejitokeza kwa uchaguzi kwa nia nafasi, ambao wametia nia kwa nia nafasi ya ubunge ndani ya majimbo yetu Tanzania. Kwenye chama chetu ni kwa zaidi ya asilimia 70 vijana. Kwa tunaamini vijana sisi tumeweza kuamka zaidi na kuweza kuhakikisha tumejipanga kuweza kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. La kwanza. La pili, tukiwa kama sisi NCCR vijana, juzi kati wiki moja nyuma kama sio siku 5 nyuma, tumeweza kutoa mwelekeo wetu kama dira yetu sisi vijana kuelekea uchaguzi mkuu ambao una vipengele 10 ambavyo unamgusa moja kwa moja kijana na unamzungumzia kijana kwenye engo zote za kijamii, kisiasa na kiuchumi.
Kuweza kuhakikisha kijana anakuwa sehemu ya moja kwa moja ya ushiriki wa kujiletea maendeleo ndani ya taifa letu. Lakini sio kwa kushiriki tu, lakini kuwa sehemu ya maamuzi, kuwa sehemu ya maendeleo, kuwa sehemu ya wanufaika wa maendeleo hayo ambayo yanachagizwa na yeye mwenyewe kama nguvu kazi ya taifa hili. Kwa tunaamini sisi vijana ndio ambao tunaweza tukajiletea maendeleo, sisi vijana ndio nguvu kazi ambayo tunaweza tukafanya kila hima kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo. Na tumeondokana na ile dhana ya kusema vijana ni taifa la kesho, vijana ni taifa la sasa, ambao tunaamini tukifanya kazi kwa nguvu zote sasa hivi tunaweza tukawa na taifa ambalo linakuwa na maendeleo makubwa, linakuwa na kipato kikubwa, kwa maana tumeingia kwenye uchumi wa kati, na tunategemea kupata, mbali na kuingia uchumi wa kati, lakini tunategemea kuwa na ongezeko la pato la Tanzania. Kwa tunategemea kuona vijana wengi zaidi kama ambavyo sisi tumeona tumejitokeza kwenye nafasi mbalimbali za uwakilishi kwa ajili ya kwenda kuwasemea, maana si kusemea tu, kwenda kushiriki nafasi za kimaamuzi ambazo zinaenda kuleta ahueni, kwa sababu sisi ni vijana tunafahamu changamoto za vijana wenzetu ambao ndio sehemu kubwa.
Kushiriki nafasi za kimaamuzi.
Lakini sisi ni vijana ambao tunaishi kwenye maeneo hayo hayo yenye changamoto kubwa za kiuchumi, changamoto kubwa za kisiasa, changamoto kubwa za kimaendeleo.
Za kiuchumi.
Kwa tunaona ni namna gani ambavyo tunakutana na hizo changamoto.
Naam.
Kwa tunaziishi, lazima tukazisemee ili ziweze kutatuliwa.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, basi jua kabisa na ndivyo hivi ambavyo tunahitimisha hitimisha. Kama utakuwa umechelewa, basi itakuwa sio mbaya kwa wakati mwingine tena. Lakini neno la mwisho pengine kuelekea uchaguzi, unalipi rai ipi au una maneno gani kwa wananchi katika kuelekea uchaguzi? Wewe kama mtu ambaye mkubwa unatoka NCCR Mageuzi hasa Kigoma, lipi la kuzungumza pengine kuelekea uchaguzi?
Kuelekea kwenye uchaguzi, hususan kwenye jimbo letu la Kigoma mjini, jambo pekee ningependa kuambia wananchi kwamba wakati ni sasa, na tukifanya makosa sasa tuna muda wa miaka mingine 5 ya kusubiri. Sisi wote tumeishi kwenye changamoto hizo, na changamoto za jimbo letu, changamoto za mkoa wetu tunazifahamu. Ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi. Tusifanye kwa sababu ya kufuata mkumbo, jambo ambalo baadaye tutakuja kujutia. Wakati wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya maslahi mapana ya jimbo letu ni sasa. Yale malalamiko yetu ambayo tulikuwa nayo kwa takriban miaka 5 iliyopita, huu ni wakati sasa wa kwenda kuyasimamia na kumpata kiongozi ambaye anakwenda kuwakilisha, kwa sababu ni kiongozi anazijua shida zenu, na hizo shida anazijua kwa sababu ameziishi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwasihi watu wa Kigoma mjini, tusifanye makosa. Tusichague kwa kufuata mkumbo. Wakati wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa maslahi mapana ya jimbo letu ni sasa.
Uenezi ni sekta nyeti sana na hasa mawasiliano. Mmejipangaje hasa tukiwa tunahitimisha, unaweza ukasemaje rai yako kwa wana NCCR na Watanzania kwa ujumla?
Tukiwa kama vijana, kwanza tumejipanga kuweza kuhakikisha vijana wengi zaidi wanaweza kupata nafasi kwanza kugombea. Kwa maana ya tunaamini kuna vijana wengi ambao wenye uwezo. Lakini vile vile pia tumejipanga kuweza kwenda kuhamasisha vijana wenzetu zaidi waweze kujitokeza kwenda kuwapigia kura viongozi ambao wataenda kutatua changamoto zetu za kimaendeleo, changamoto zetu za kiuchumi na changamoto zetu za kuweza kujikwamua kisiasa pia. Kwa tunaamini na tunaenda kuwahimiza vijana zaidi na zaidi kuweza kujitokeza kwenye kufanya maamuzi ambayo hata kuja kuliingiza taifa au hata kuja kujutia sisi kama vijana baadaye.
Naam.
Kwa maana tunaumia sasa hivi ni sisi vijana. Kwa maana kama tutashindwa kujipanga sasa hivi, tuna miaka mingine 5 ama hasara zake tunaweza kuja kuziona baada ya miaka 10 mbele au miaka 15 mbele.
Mbele.
Kwa maana yake wakati wetu ni sasa wa kuweza kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi, ambayo yataweza kuimarisha kizazi chetu, hata na kizazi ambacho kimeweza kututangulia na kizazi ambacho kinatufuata. Maamuzi tulionayo sasa hivi kama Tanzania kwa ujumla na vijana pia ni kuweza kufanya maamuzi ambayo yataweza kulitoa taifa ama kulikomboa taifa na kuweza kulifanya taifa lenye kuweza kujiletea maendeleo. Kwa hilo ndio kubwa zaidi. Lakini pia naweza kuongea nalo au naweza kulisema kuhusiana na jimbo langu la Kigoma Kaskazini. Ni kuweza kuambia tu ndugu zangu watu wa Kigoma Kaskazini, huu ni wakati wa kuleta mabadiliko. Huu ni wakati wa kufanya mageuzi ya kimaendeleo. Huu ni wakati wa kuweza kutatua changamoto zetu, kwa maana tuna miaka 5 mbele ya kuweza kuhakikisha tunaweza kuwa na utatuzi wa changamoto, yani utatuzi mbadala wa changamoto.
Kwa hiyo sio wakati wa kusema ni wa kubeza, wa kukaa nyumbani na kusema ni wakati wa kuachia watu wengine wafanye maamuzi. Ni wakati wa sasa hivi kusema mimi nina jukumu la kuleta maendeleo ndani ya eneo langu, lakini jukumu pekee la kuleta maendeleo ndani ya eneo langu ni kwenda kuhakikisha kuchagua kiongozi yule sahihi ambaye anaweza kuleta maendeleo ambayo yanaweza kutunufaisha sisi wote kama watu wa Kigoma Kaskazini, watu kama Watanzania kwa ujumla.
Naam, mtazamaji umemsikia Kitentia Aruti akiwa anazungumza hivyo, lakini pia idara ya uenezi na mawasiliano ya umma NCCR Mageuzi, dhamana kubwa hasa kwa vijana akiwa anabeba yeye, wakati nikiwa na mwenyekiti wa jimbo la Kigoma mjini ndugu Winston Moga, naye umemsikiliza vizuri kabisa, bila shaka wakiwa wametoa yale ambayo kwako yatakuwa ya faida sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.